Bana, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 7-0. Mambo vipi?
Na namshukuru Mungu, mambo safi kabisa.
Naona kapu la magoli na kweli leo limeondoka na magoli mengi.
Leo yani mambo yameenda vizuri. Mambo yameenda vizuri, yani yamekwenda safi kabisa. Tunamshukuru Mungu, magoli mengi, tumempiga mtu wiki, kapu letu linaendelea kujaa kujaa. Bado halijajaa kwa sababu bado mashindano hayajaisha. Kwa hiyo tunamwomba Mungu twende tumeshaingia hiyo robo, basi kila anayekuja mbele yetu sisi ni kugonga.
Faida mjamuonea mwenzenu huruma, maanake katoka labda kwenye majonzi kufiwa na mchezaji wao, kuondokewa na mchezaji wao Ally Mtoni Sonso.
Unajua mtu yoyote kwanza aanze kujionea mwenyewe huruma.
Yeah.
Yeye tu kaja baada kidogo ajishushe, kaanza kusema oh si nini, lazima watatupiga. Kwa hiyo tumemkomesha ili mradi siku nyingine awe na adabu. Mara nyingi sana huwaga tunamkomesha Masau Bwire, lakini tu anakuwa bado haelewi kwamba Simba timu kubwa. Kwa hiyo leo atalala nazo hizo wiki, atakuwa na hesabu kuanzia leo.
Ndio. Kwa namna ambavyo mmecheza katika mchezo wa leo na Ruvu Shooting hapo walivyocheza, tatizo lilikuwa wapi na kuweza nyinyi kupata? Ni ubora wa Simba au udhaifu wa kikosi cha Ruvu Shooting?
Ruvu Shooting ni timu kubwa, halafu ni timu bora sana. Isipokuwa imezidiwa kimaarifa, kila kitu imezidiwa. Simba ni timu kubwa. Yaani wamecheza na timu kubwa zaidi yao, na ndio maana wamezidiwa na ndio maana tumewafunga. Lakini mimi naamini kwamba Ruvu Shooting wakutana na wenyewe huaga wanasumbua sana, na ndio maana walipata mdomo wa kuongea. Lakini sisi tunasema ni timu kubwa na ndio maana wamepata adhabu ya magoli 7.
Papa John Bocco amerudi katika mchezo uliomalizika, aliweza kutoa assist, lakini leo ameweza kutupia mabao mawili. Unamzungumziaje John Bocco?
Mimi niseme tangu mechi iliyokwisha nilimwombea dua kwanza kwa Mwenyezi Mungu, maana dua ni jambo kubwa sana ili mradi mtu afanikiwe katika mambo yake. John Bocco ni yule yule John Bocco, na tutarajie John Bocco kila mwaka au kila msimu tutarajie John Bocco mpya, kwa sababu ile misumari ambayo iliyokuwepo imetoka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sasa hivi amerudi kutokana na makosa madogo madogo, ameitwa na benchi la ufundi, wamekaa naye, wamemfanyia counseling, wazungu wanasema, basi mambo yako safi. Tunamshukuru Mungu, John Bocco mpya na John Bocco ataendelea kuwa mpya.
Hichi kipigo chenu mnakihitaji, yani mnakipa jina gani?
Nini?
Kipigo chenu hichi mnakihitaji kipigo chenu eh?
Hichi tunakita wiki. Wiki siku 7. 7 day.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Bana, mchezo umemalizika dhidi ya Ruvu Shooting na mmepata mabao 7, mabao mengi kabisa.
Ndio.
Unajisikiaje? Jitambulishe jina lako.
Naitwa Rogers wa Simba. Kwanza najisikia furaha kupata kwa mchezo wa leo na kushinda kwa leo. Timu imecheza vizuri, uwezo wa John Bocco umeonekana na toka mechi ya na Aseki Bocco anaonyesha uwezo na leo pia akaonyesha uwezo wake zaidi. Nashukuru Mungu na timu inafanya vizuri na tunazidi kusonga mbele.
Ndio.
Lakini na imani hata huko Jumapili, Jumamosi tutapokwenda huko tutashinda tu.
Mgenda Mwalimu.
Hata goli 3 zaidi ya hapo.
Ndio. Goli 3 kule ugenini, lakini mnatakiwa mcheze kwa nidhamu.
Tutafunga. Sasa hivi Simba ipo imara sana. Simba iko vizuri na iko imara. Nadhani mwenyewe mwandishi umeona hapa mpira uliopigwa leo. Kote kote, mbele, nyuma, kati, vijana wanafanya kazi yao na mambo yameonekana. Na imani huko tunapokwenda ushindi pia upo, goli 3 zaidi tutashinda.